Wote Mashia Ithna Asharia na hao ambao sio Ithna Asharia wote wanasema Qur'ani imefanyiwa taharifu, na Jalala ni miongoni mwa wale Mashia wanaosema Qur'ani imefanyiwa taharifu.
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an.
Sasa tumuulize Jalala, shekhe wako unayemtegemea wewe ni nani?
Sisi Mashia tuna maulama wakubwa tunaowafuata duniani. Mwanawazuoni wa kwanza ni Ayatullahi al-Udhma, Ayatullahi al-Udhma, Ayatullahi al-Udhma.
Sasa huyu mwanawachioni wako naye anasemaje?
وأما هذا القرآن الذي أظهر بين أيدينا.
Qur'ani imefanyiwa nakiswa, Qur'ani imefanyiwa taharif. Hadha aqidatuna, hii ndiyo aqida yetu. Huyu ni mwanachuoni wa Kishia. Mashia Ithna Asharia wanawatukana masahaba, Mashia Ismailia wanawatukana masahaba, Mashia Zaidia wanawatukana masahaba, Mashia wote kwa ujumla wanawatukana masahaba.
Nataka niseme Mashia hawatukani masahaba.
عائشة وأبو بكر وعمر وعثمان لعنة الله عليهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala a'zama kitabin huwa al-Qur'anul Karim. Min a'zami makanin huwa lawhul mahfuz bi'azami malakin huwa al-amin Jibril alayhi salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa rasuli sayyidi sanad al-azim dhil qalbi ar-rahim sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu watazamaji, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kuingia katika mada ni kuombe, sio amri, ungana nasi katika kusubscribe Shalba OnlineTV ili usiwe unapitwa na kipindi hichi. Leo nimerudi tena katika kuelezea ukafiri wa Mashia. Kwa kweli ninapozungumza mada hii, watu wengi sana hujiuliza maswali kwamba kuna nini? Kwa nini Mashia? Kwani Mashia wana makosa gani? Hapana. Kitu ambacho natakiwa ufahamu ni kitu kimoja. Mashia ni makafiri, na ukafiri wao uko wazi. Hata yule Muislamu ambaye hajasoma madrasa anafahamu ukafiri wa Mashia, kwa sababu haiwezekani mtu anajiita Muislamu huku akiwatukana maswahaba. Haiwezekani mtu ajiite Muislamu huku akisema kwamba Qur'ani imefanyiwa taharifu. Haiwezekani mtu anasema yeye ni Muislamu awatukane wakeze Mtume na kuwakashifu maswahaba na kusema kwamba hawa maswahaba walifanya khiana kwa swahaba mwenzao, wakampokonya utawala ambao ulitakiwa utawaliwe naye ili wao watawale. Ndio akida ya Mashia kwamba Saidina Abubakar Siddiq na Saidina Umar ibn al-Khattab walimpokonya Saidina Ali utawala, yani ukhalifa, wakatawala wao. Muda huo huo wanawatukana baadhi ya maswahaba, muda huo huo wanawatukana wakezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, muda huo huo wanasema Qur'ani ilifanyiwa taharifu. Kwa maneno yote haya wanayoyazungumza, tuseme bado hawa ni Waislamu? Kwa sababu wanavaa kanzu, kwa sababu wanafunga vilemba kama ngoma, kwa sababu wanazunguka huku wakisaidia watu na wakimtangaza Allah kwa kutumia maslahi yao? Hapana. Na kiongozi yeyote ambaye ameusoma Uislamu akashindwa kuzungumza ukweli, basi yule aelewe ya kwamba moto wa Jahannam unamhusu. Kiongozi wa kweli ni yule anayeiokoa nafsi yake kwa kusema ukweli na si kuficha wala kujipendekeza kwa mtu kwa sababu ya kitu fulani. Hapa Tanzania wako Washia, na moja miongoni mwa viongozi wao ni Hemed Jalala. Huyu utamkuta sehemu anasema Mashia hawa watukani masahaba.
Lakini yeye mwenyewe kwa kauli yake anasema kwamba Qur'ani ilifanyiwa taharifu, kwamba hii Qur'ani hii ilibadilishwa, kuna baadhi ya mambo yaliondolewa katika hii Qur'an, yeye mwenyewe kwa mdomo wake. Hebu msikilize.
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an, na wakazibadilisha aya za Qur'an.
Huyu ndiyo Hemed Jalala. Na ikiwa mara nyingi sana katika baadhi ya mikusanyiko ataitwa na kuulizwa, hebu tuambie we Jalala, unawatukana maswahaba? Sikiliza anachokisema.
Mashia tuko hapa tunasema hivi, Sheikh Al-Hadi, sisi mashia hatutukani masahaba.
Kasema wazi na wote tumesikia. Sasa mnataka ushahidi gani? Na yeye mwenyewe kasema hapa.
أنا أريد أبين لكم لا يوجد امرأة فاحشة ساقطة مثل عائشة، لا قبل عائشة ولا بعد عائشة.
Baada ya wewe kuondoka tu siku mbili mambo yamebadilika. Haya ndiyo yanayotukumba kwa kupitia Umar na kupitia Abu Bakar.
Na kila akisimama sehemu katika kuzungumza huwa anasimamia kwenye hadithi moja tu katika kuthibitisha ushia wake kwamba ulikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwepo kwenye misiba, akiwepo kwenye mikusanyiko, akiwepo msikitini, akiwepo kwenye mihadhara. Ni hiyo hadithi tu.
Aliyoipokea Al-Imamu Suyuti anasema, kunna inda an-nabiy fa aqbala Aliyun alayhi salam faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi walladhi nafsi biyadihi inna hadha wa shi'atahu lahumul faizuna yawma al-qiyamah fanazala qawluhu ta'ala innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Anasema tulikuwa pamoja na Mtume, akaja Ali ibn Abi Talib, Mtume akasema, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko chini ya mamlaka yake, hakika huyu wa shi'atahu, hakika huyu wa shi'atuhu, huyu na mashia wake, huyu na wafuasi wake, lahumul faizuna yawmal qiyama, ndiyo wenye kufaulu siku ya Kiyama. Likashuka neno lake Mwenyezi Mungu, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, hao we ndio viumbe bora. Sasa maneno haya Shia, hili neno Shia amelitamka mwenyewe Mtume, hadha wa shi'atuhu, hadha wa jamaatuhu, hadha wa answaruhu. Kwa hivyo hii ni dalili ya nguvu na ya kutosha kwamba Ushia umeanza kipindi cha Mtume, na aliyetamka neno Shia sio baada ya Mtume limetamkwa, wala sio kipindi cha Uthmani limetamkwa. Neno Shia limetamkwa na Mtume mwenyewe kipindi cha Mtume mwenyewe.
Walladhi nafsi biyadihi inna hadha wa shi'atahu lahumul faizuna yawmal qiyama. Hii ndiyo hadithi ambayo huwa anapenda sana kuizungumza kwa kutaka kuthibitisha ushia wake. Swali ambalo nitapenda kukuuliza Jalala na mashia wote duniani, manhum shiatu Ali radhiyallahu anhu, ni akina nani mashia wa Saidina Ali ambao Nabii sallallahu alayhi wasallam alisema kuambia masahaba kwamba inna hadha wa shi'atahu lahumul faizuna yawm alqiyama. Wale mashia ambao Nabii sallallahu alayhi wasallam alisema inna hadha wa shi'atahu lahumul faizun, ni hawa mashia wanaowatukana masahaba. Inna hadha wa shi'atahu lahumul faizun, ni hawa mashia wanaowatukana wakeze Mtume. Inna hadha wa shi'atahu lahumul faizun, ni hawa mashia wanaosema Qur'ani imefanywa taharif.
Waharafu ayahu, Na wakazibadilisha aya za Qur'an.
Kama mafuhumu ya hadithi hii, inna hadha wa shi'atahu lahumul faizuna yawm alqiyama, kama mradi wa hadithi hii, mafuhumu ya hadithi hii ni nyinyi Ithna Asharia au ni Ismailia au ni Zaidia au ni hao mashia wengine na wengine na wengine na hao marafidha. Kama mradi wa hadithi hii ni nyinyi, wallahi mmeshika sehemu ambayo mmeshindwa kubeba. Tusikilize maneno ya Saidina Ali mwenyewe ili tupate kufahamu kwamba mafuhumu ya inna hadha wa shi'atahu lahumul faizuna yawm alqiyama, mradi wake ni upi, ili tupate kujua, je, hawa Ithna Asharia au Ismailia au Zaidia au Rafidha au wakina nani, hao ndo hao Shiatu Ali, ndo hao mashia wa Ali? Ni jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa aliweke yakilini mwake ili kupata kufahamu kwamba kinachoendelea katika huu Shia ni ukafiri mtupu na sio Uislamu. Anna Zali bin Sabarata qal wafaqana min Ali dhata yawmin tiba nafsi wa mizaji faqulna lahu ya amira almu'minin hadithna an ashabika khasatan qala kullu ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam ashabi faqalu hadithna an Abi Bakr Siddiq qala dhaka mru'u asmahu Allahu siddiqan ala lisani Jibrila wa lisani Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kana khalifatan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala salati radhiyahu lidinina wa radhiyahu lidunyana. Nazali bin Sabarata anahadithia, anasema kwamba tulimwendea Saidina Ali tukamuuliza, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, hadithna an ashabika khasatan, tuhadithie juu ya rafiki zako maalum. Akasema Saidina Ali radhiyallahu anhu, kullu ashabi rasulillah, kila aliye rafiki wa mtume, ashabi ni rafiki yangu mimi pia. Faqalu, Nazali anasema tukasema, hadithna an Abi Bakari Siddiq, tuhadithie juu ya Abubakari Siddiq. Saidina Ali anasema dhaka muruu asmahu llaha siddiqan ala lisani Jibrila wa lisani Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba Allah alimuita Siddiqi kupitia ulimi wa Jibrilu na kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saidina Ali anasema kana khalifata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala salati radhiyahu lidinina, kwamba alikuwa khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuswalisha, katika swala, radhiyahu lidinina, kwamba aliridhiwa juu ya dini yetu Uislamu, wa radhiyahu liduniana, pia akaridhiwa katika dunia yetu, yani mila yetu. Saidina Ali anasema kwamba Saidina Abubakar alikuwa khalifa katika swala, aliridhiwa na Mtume katika dini yetu, na alikuwa khalifa, aliridhiwa na Mtume katika dunia yetu. Masala haya yanapatikana katika Sharhi Usuli Intiqadi Ahlu Sunna, juzuu ya 7 ukurasa wa 1372. Haya maneno yanapatikana. Sasa nyinyi mashia mnaosema kwamba mtakwenda kufuzu siku ya Kiyama, nyinyi mnakubali kwamba Saidina Abubakari alikuwa khalifa kwa mnasaba wa kauli ya Saidina Ali, anasema kwamba kana khalifa Rasulullah, alikuwa khalifa wa Mtume ala salati radhiyahu lidinina, aliridhiwa katika dini yetu, wa radhiyahu liduniana, na akaridhiwa katika dunia yetu. Huyu ni Saidina Ali. Maneno haya yanapatikana katika Sharh Usuli Intiqad wa Ahlu Sunna juzuu ya 7 ukurasa wa 1372. Haya, tuambieni sasa nyinyi, huyu Saidina Abubakar nyinyi mnamchukuliaje enyi mashia?
عائشة وأبو بكر وعمر وعثمان لعنة الله عليهم.
Hii ndiyo akida yao hawa mashia, kuwatukana maswahaba, kuwalani maswahaba, wakeze mtume kuwadharau, kusema Qur'ani imefanywa taharifu, Qur'ani imeondolewa baadhi za aya, ndo akida yao.
Awe Ithna Asharia, awe Zaidia na kadhalika, ndo akida yao hao. Sasa tuangalie maneno ya Muhammad bin Ali bin Abi Talib walmaarufu bibni Hanafiya. Hebu tuangalie anasemaje katika hadithi ambayo rawa al-Bukhari, imepokelewa na Bukhari katika hadithi nambari 3671 katika Sahihi Bukhari. Muhammad bin Ali bin Abi Talib anasemaje? An Muhammad bin Hanafiyya qala qultu li abi ayu nnasi khairu ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala Abu Bakr qultu thumma man qala thumma Umar wa khashitu an aqula Uthman qultu thumma anta qala ma ana illa rajulu min almuslimin. Huyu ni Muhammad bin Ali bin Abi Talib anasema kwamba nilimuuliza baba yangu, qultu li abi, nilimuuliza baba yangu, ayu nnasi khairu ba'da rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwamba ni nani bora, ni mtu gani bora baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala Abu Bakar, akasema mtu bora ni Abu Bakar. Qultu thumma man, nikamuuliza kisha nani? Qala thumma Umar, akasema Saidina Umar. Wa khashitu an aqula Uthman. Muhammad bin Ali ibn Abi Talib ambaye anafahamika Ibn Hanafiya anasema niliogopa atakuja kumtaja Uthman, nikamuuliza qultu thumma anta, nikamuuliza je, kisha wewe? Qala, akasema ma ana illa rajulun min almuslimin, akasema hapana, mimi si chochote ila ni mtu tu katika Uislamu, ni kijana tu wa Kiislamu, si chochote katika wale wanaotakiwa kuwa katika nafasi hiyo. Huyu ni katika kizazi cha Saidina Ali ibn Abi Talib. Anasema alimuuliza baba yake kwamba ni mtu gani bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Saidina Abu Bakar. Mwanaye akamuuliza kisha nani tena baba? Akasema Umar. Kijana anasema nilihofia, niliogopa atakuja kumtaja Uthman, nikamuuliza thumma anta, akasema kisha wewe? Akasema ma ana illa rajulun min almuslimin, hapana, mimi si chochote ila ni kijana tu katika Uislamu, ni mtu tu katika Uislamu. Sasa nyinyi mashia mnaojinasibisha inna hadha wa shi'atahu lahumul faizuna yawm alqiyama, ndo hawa wanaowatukana masahaba, ndo hawa wanaosema Qur'an imefanywa tahrif. Nyinyi ni makafiri. Mashia Ithna Asharia na hao ambao sio Ithna Asharia wote wanasema Qur'ani imefanywa tahrif, na Jalala ni miongoni mwa wale mashia wanaosema Qur'ani imefanywa tahrif kwa maneno yake mwenyewe.
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an.
Ni Muislamu gani atakayeikashifu Qur'ani alafu wewe useme kwamba huyu bado Muislamu? Kuikashifu Qur'ani ni ukafiri. Kuifanyia shaka Qur'ani ni ukafiri. Kusema Qur'ani imepunguzwa ni kukhalifu amri ya Allah. Watuambieni kipi kilichopunguzwa. Na katika mada inayokuja nitakuja kuelezea mengi sana kuhusiana na mada hii, wanaodai mashia kwamba Qur'ani imeondolewa.
روايات أهل البيت تقول قطعا القرآن محرف.
Riwayatuna ahlul bait taqulu qat'an inna alqur'ana muharraf. Riwaya ya ahlul bait inasema qat'an kwamba hakika Qur'ani imefanyiwa taharifu, Qur'ani imebadilishwa. Hawa ndo mashia Ithna Asharia wanaojiita Ahlul Bait. Hawa ni mashia Ithna Asharia, wawe na vilemba vyeupe, wawe na vilemba vyeusi, wawe na vilemba vya kijani, wawe na vilemba vyekundu. Mashia wote ni makafiri kwa sababu wanaipinga Qur'an.
الإمام دي يستشهد، ينعى نفسه، يؤكد على هذه الوصية.
Yara ala nafsahu wa yuakkadu ala hadha alwasiya. Ma hadha alwasiya?
خانوا الله وخانوا أماناتهم.
Khanu Allah, wamemkhini Allah, wa khanu amanatihim, na wakakhini, wakafanyia khiana amana.
وتدري ما خانوا أماناتهم؟ ائتمنوا على كتاب الله فحرفوه وبدلوه.
Hii ndiyo itikadi ya Shia. Waharafuhu wabadaluhu, Qur'ani imebadilishwa. Mashia wote ndio msimamo wao, awe anaishi Tanzania, wawe awa wa hapa Tanzania, wawe wa Iran, wawe wa Hindi, wawe wa Yamani, wawe mashia wa wapi, msimamo wao ni kwamba khiana imefanyika, Qur'ani imebadilishwa. Na Jalala akipanda kwenye jukwaa la Ahlu Sunna na anawataja wanawavyoni wake ambao anaowajua yeye kwamba hao ndio wanawavyoni tunaowategemea sisi katika Ushia.
Sisi mashia tuna maulama wakubwa tunaowafuata duniani. Mwanawazuoni wa kwanza ni Ayatullahi al-Udhma As-Sayyidu Sistani, Zaimu al-Hawzati al-Ilmiya, kiongozi wa vyuo vya kishia duniani.
Sasa wasikilize wanawavyoni wa Jalala anaowategemea na kuwatangaza katika majukwaa, wasikilize wana itikadi gani na Qur'ani.
تبني وضع آيات أيضا
Baadhi ulamai Shia yaqulun, katika baadhi ya wanawachioni wa Kishia wanasema kwamba na baadhi za aya ziliondolewa zikafichwa. Kuna wanaosema au kuna kauli ya wanawachioni wa Kishia wanasemaje baba?
يقولون بأنه أنقصت آيات من القرآن، أنقصت آيات من القرآن، أنقصت آيات من القرآن.
Unqisat ayatu min alquran, aya za Qur'ani zilipunguzwa, aya za Qur'ani zilipunguzwa. Huyu ni Sheikh Ali Kurani, ni Ithna Asharia, ni wanachuoni wa Kishia. Sasa tumuulize Jalala, shekhe wako unayemtegemea wewe ni nani?
Sisi mashia tuna maulama wakubwa tunaowafuata duniani. Mwanawazuoni wa kwanza ni Ayatullahi al-Udhma, ni Ayatullahi al-Udhma, ni Ayatullahi al-Udhma.
Huyu ndiye mwanawachioni ambaye Jalala amemsifu kwamba ni miongoni mwa wanawachioni wetu tunaowategemea wa Kishia. Anaitwa Ayatullahi al-Udhma. Anasemaje?
فالقرآن الذي هو القرآن الصحيح.
Anasema Qur'ani sahihi kamili ipo kwa imamu wao wanaomsubiri wao Al-Mahdi Muntadhar, ambaye wanamsubiri. Qur'ani sahihi yenye kukamilika ipo kwa imamu wao ambao wao wanamsubiri. Huyu ni Ayatullah ambaye huyu Jalala anamsifia ni miongoni mwa Washia, na huku anasemaje?
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an.
Sasa huyu mwanawachioni wako naye anasemaje?
فأما هذا القرآن الذي الآن بين أيدينا هذا القرآن محترم لا في تغيير.
Huyu Imamu Ayatullahi al-Udhma anasema hadha aqidatuna, hadha aqidatuna, hadha aqidatuna, hii ndiyo aqida yetu. Tunaamini Qur'ani imefanyiwa taghayyir, Qur'ani imefanyiwa nakiswa, Qur'ani imefanyiwa taharif. Hadha aqidatuna, hii ndiyo aqida yetu. Huyu ni mwanachuoni wa Kishia, ndo aqida yao.